Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G na hapa na Alexander TV Online bana, na leo kwenye exclusive interview niko na moja kati ya ma upcoming wazuri waliokuja kwa kasi na wameonyesha ukasi wao kuwa una faida, au sio bana? Nazungumzia Bob GM new upcoming ambaye amenyakua tuzo yake bana, au sio bana? Na leo tunakwenda kushinda kwenye screen za Alexander TV. Kama ni first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, ku like na ku comment, utakuwa umetisha zaidi, au sio bana? Na kuaje mzee?
Fresh kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu inaenda kidogo kidogo.
Yeah, mama mwingine anasemaje?
Yako fresh.
Familia.
Familia iko poa.
Yeah. Waka familia amefikia mwanza sana.
Mimi na familia nyingi, na familia ya Kirubi Soshi, na familia yangu na watu ambao nimezaliwa nao.
Yeah.
Kwa sasa na familia yangu mimi na Sabrina.
Yeah, au sio? Mapenzi yamemuua hujawa.
Hajaniua. Sema nataka ndo maana ni familia hii inaulizwa hapa ni familia gani?
Yeah, au sio?
Na kitu kama hiko.
Nakubali sana.
Okay.
Vipi mama mwingine anasemaje?
Yako poa.
Au sio? Vipi kwanza kazi inaendaje?
Kazi tuseme mwaka huu sijaanza kufanya, sijafanya.
Okay.
Lakini nahisi kazi iko poa kwa sababu mimi ndo najua naenda wapi na niko wapi.
Yeah.
Yeah, kazi iko poa.
Mpango mzima umekaje mpaka sasa hivi?
Mpango mzima najua tarehe 14 ya mwezi wa pili itaongea.
Au sio? Kwa tarehe 14 itaongea kwa sababu tarehe 14 kuna tunzo pale.
Kuna tunzo ndio na kuna tukio lingine pia pale.
Au sio?
Baada ya tunzo kuna sehemu tutaenda kuchill.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante.
Lakini vipi mpangilio wa kazi mpaka sasa hivi umekaaje?
Mpangilio wa kazi nahisi hiyo tarehe 14 ndo kuna baadhi ya kazi zitakuwa official.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema tu kazi tarehe 14 kazi zitakuwa out.
Au sio?
Naamini hilo.
Nakubali sana.
Ndio.
Kwa maana mashabiki wamekumisi sana, umekaa kimya kwa muda mrefu sana.
Nimewamisi pia.
Au sio? Nakubali sana.
Okay.
Waambie lolote kuhusiana na mpangilio kazi yako.
Wasubiri tarehe 14. Tarehe 14 ni nzito sana. Kuna energy tutazileta pale.
Yeah.
Kuna nyimbo zitadondoka kwa. Itakuwa ya kibabe sana tarehe 14, unajua ni awapenda nao.
Yeah.
So tarehe 14 ya mwezi huu, ya mwezi kesho, mwezi wa pili.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Kwa kuna vitu vitadondoka pale, nasi tutaenjoy.
Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Kwanza hongera kwa unajua siku nyingi. Kwanza hongera.
Asante.
Naona uliweza kutamba nayo bana.
Lazima tutambe nayo, kama tunacho tunakosaje kutamba nacho?
Au sio?
Tukiwa nacho lazima si hatutambagi. Mimi nataka nikuoneshe hiki ninacho.
Yeah. Au sio?
Sawa. Kwa hiyo nikikuonesha wewe kama utaona natamba nafanya nini ili mradi ujue hiki ninacho.
Yeah. Unacho. Au sio? Kwanza ilikuambia nini swala kuchukua tunzo ya chipukizi bora?
Mi kuchukua tunzo ya chipukizi bora ilimaanisha kuwa mi ni mtu ambaye nimefanya vyema kwenye kazi.
Okay.
Maana nilistahili kupewa ile pongezi kwa sababu kuna baadhi ya watu niliwafurahisha, kuna baadhi ya vipengele nilivikamilisha.
Yeah.
Unaona, ndio maana wakanipa ile pongezi, umestahili kupewa hii pongezi kwa sababu umetumika vyema.
Okay.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Labda kwa watu ambao labda ulifanya vizuri kuwazidi, unaweza kuambia nini kuhusiana na pongezi uliopewa?
Watu ambao nilifanya zaidi kuwazidi, naweza nikawaambia tu ile ni haki yangu.
Yeah. Okay.
Sawa, make haihitaji sana yani tupepese pepese. Maana kama kuna vijana walifanya kazi mwaka jana, basi mimi yani nilikuwa nastahili kuwa pale, maana nimepiga kazi.
Yeah.
Kama nina kazi mbili au tatu, zote zilikaa zikafika kwenye sehemu yake kabisa, zikasema hizi zinastahiki kufanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema tu huu mwaka mwingine wanaweza wakapambana, lakini sidhani kama huu mwaka walishindwa. Huu ni mwaka mwingine kabisa ambao tutasahau hapa kama tushawahi kupambana.
Yeah.
Tunaanza kupambana upya. Kwa hiyo wajue tu mimi nitakuwa ni pale pale tena, naenda kuchochea moto hatari.
Yes. Moto ule ule. Speed ile ile.
Yaani speed sasa hivi kama ilikuwa 100, sasa hivi tunaweka 120 ili wenyewe wakifika kwenye 80 hawawezi kufika hapa kwenye 120.
Yeah. Au sio? Unaonyesha kujiamini sana.
Mi nataka nijiamini kwa sababu waloniaminisha kuwa najua au nafurahisha watu na hao ambao walinipa pongezi, lazima nijiamini.
Okay.
Kwa nini niwe namba mbamba wakati kuna watu waliona vitu ambavyo nafanya wakanipa pongezi?
Okay.
Kwa natakiwa niwafanye wale watu wazidi kunipa pongezi, wanipongeze mpaka wachoke, waseme ah, wewe mikono juu wewe.
Inatosha.
Inatosha. Au sio? Tunaona tuzo zingine zimekuja hapa ambazo zimeandaliwa na Baraza la Sanaa. Vipi kuhusiana na hizi ambazo zimekuja kwa sasa hivi?
Tunzo ziko poa na hisi tunzo tena ni za vipengele hivi hivi ambavyo tulichukua.
Yeah.
Kwa naweza nikasema tu hata wakileta ni haki yangu pia.
Ni haki yako. Unajikubali kwa vitu ulivyovifanya.
Maki pale sababu ya mimi kuniweka pale ni kwa sababu nilifanya vitu. Na inaonekana mimi tayari kuna tunzo ambazo nishapewa, umewazidi hao. Tena wale watu wameniweka nao. Kwa ni lazima tu tena ije.
Au sio? Lakini kulikuwa nafikiri hii hapa ndo tunzo ya tatu kwa mwaka huu hapa, au vipi?
Ndio.
Kuna mbili zimetolewa hapo na taasisi mbalimbali na hapa imetolewa na baraza kabisa la sanaa.
Ndio.
Kuna moja hapo imechukua, nyingine ikanyakuliwa na wengine. Vipi kuhusiana na hii itakuwaje?
Hii hapa najua hii ambayo wamechukua wengine walifanya ni vice versa.
Yeah. Vice versa.
Yani hii fulani alimpa huyu, mimi nampa huyu.
Okay.
Yani vile vitu vinawezekana. Naweza nikatoka tu hapa, udogo wana amepambana sana, nikatoa ila kwangu ambayo nilipata kule, nikaenda kumpa, dogo amepambana sana nakupa.
Kwa ndio hivyo ndio ilivyofanyika.
Yani ndio mimi ni market, imagine huyu huko ametoka best up kama mwaka huo huo mmoja, afu tena best up kama mwingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanawachezea akili, kwa ni makini.
Okay. Nachezea akili. Labda kuna nini hapo kinaenda mbona tuelewi.
Yani tuseme tu yani kuna watu walitaka wafurahishe wengine watu. Huyu amechukua, chukua na wewe hiyo mwanangu.
Yeah. Lakini
Ili nani wakuridhishe, hujafanya kazi.
kumbuka amepambana naye.
Kupambana ulipambana lakini hujanifikia.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Hatukatai ulipambana. Sawa ulipambana, hata wewe mwenyewe akikuuliza, sawa ulipambana, umemfikia huyu?
Okay.
Unakuta unakuwa na mimi nini? Ongea tu umepambana kumshinda huyu.
Okay.
Yaani hata aweke kwenye status yangu, mimi na Bobu nani alipambana sana? Hata majibu mengi atakuwa Bobu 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 kwenye status yake.
Au sio?
Mimi nakwambia, hata mwambie hapo si majibu, utakuwa majibu ni ya kwangu tu.
Mpaka atajistukie. Au sio? Bobo anaonekana kujiamini sana ndugu yangu.
Ya mi ni mtu ambao sina papara, najua ninachofanya na najua nimesimama wapi.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwa na papara kwa sababu gani?
Yeah.
Najua naenda wapi, najua nimetoka wapi, najua niko wapi.
Okay.
Kwa hiyo papara sina, naweza nikasema hilo.
Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka jina leo kwenye exclusive interview niko na moja kati ya vijana wapambanaji, namzungumzia Bob GM. Nakwenda kuishi naye leo kwenye screen za Alexander TV Online. Au sio bana? Leo Mr. tuzungumzie kwanza issue kidogo ambayo sinajua masuala ya sinajua tena au vipi?
Nime maintain.
Ya kwanza hongera bana, mimi niseme tu hongera.
Hongera gani?
Kwa maana sio kawaida.
Unazungumzia nini?
Subiri ninukuu maneno. Na kinichiti. Na kinichiti.
Ni chiti.
Yeah. Nafikiri mpaka hapo umekumbuka.
Mpaka hapo nimeelewa.
Okay?
Akinichiti alisemaje tena vile?
Yeah. Ataona.
Anajua atachonifanya yeye mwenyewe.
Yeah.
Basi yule atakuwa amejipanga.
Au sio?
Maana ukijaribu hata kutuma SMS, usishangae ndo anajibu.
Yeah.
Ukajikuta hapa namtafuta Bobu kumbe yeye ndo ana simu.
Eh, au sio? Kwa umezama kabisa.
Ko mi nimempenda.
Umempenda.
Nimempenda.
Aha. Au sio?
Ko naweza nikasema tu hivyo nimezama, nimeona tu nitulie zangu pale.
Yeah.
Unajua ni mwanamke mzuri. Ko sijui nikiwa naye naweza nikatafuta nini tena.
Yeah.
Kama ni uzuri anao.
Okay.
Tukisema mshepo anao, rangi anayo, jicho sasa ndo hatari, jicho msumari.
Shepu analo, macho anayo. Ah, hatari. Au sio? Nakubali sana.
Likikuangalia unaona kama linakuchoma.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ko mimi sijui naweza nikaenda kutafuta nini kwengine kwa sababu pale nahisi kila kigezo changu kiko pale.
Yeah.
Ndio maana nikakwambia macho anayo, uzuri anao, shape anayo.
Shepu.
Na hivyo ndio vitu vinavyotafutwa. Sasa mimi nishavipata, nitafute nini tena?
Au sio? Bob GM. Yeah, kwanza tuanze mwanzo, ilikuwaje mpaka ikatokea na wewe na Sabrina mkafika hapa mlipo?
Ya Sabrina nimeanza kumtongoza kitambo.
Yeah.
Sema tulikuwa hatukuwahi kukubaliana, hatukuwahi kuwa pamoja. Kwa sababu gani? Pengine alikuwa na mambo yake ambayo alikuwa nao. Pia na mimi nilikuwa na mambo ambayo nilikuwa nao. Kwa hiyo sikuwa na ule serious sana.
Okay.
Lakini nikaamua nikaja kukaa, nikasema mbona mwanamke mzuri. Sawa? Nikasema tu huyu mwanamke anatakiwa nimwekee muda ili nimpate.
Yeah. Yeah, kwanza ulikutana naye kwenye mazingira gani?
Sawa. Sabrina najua mara ya kwanza, sikumbuki mara ya kwanza nikutana naye wapi.
Yeah.
Lakini nahisi niliwahi kupata contact yake.
Eh?
Na chat na chat. Mara ya kwanza sasa tunakutana, tulikutana studio kwa Speed, ilikuwa ngoma Osmi Poch.
Yeah. Okay.
Siku ile ya kumuingizia ngoma msiba ndo alikuja studio pale kwa Speed. Ndo nikawa mara ya kwanza tunakutana na tukaongea.
Okay.
Lakini haikuchukua userious mpaka hapo.
Yeah.
Tukawa tumetulia. Sasa imefika kama mwezi ngapi hapa sasa ndo nikabidi niweke bidii kwake, kwa sababu unajua kazi bado, mwaka jana kazi zilikuwa zinanipeleka akili sana.
Yeah.
Unajua nilitoka ile nenda Burundi kwenda huku kuna kufanya kazi nini, baada ya mimi kutulia ndo nikawa sana nampa ule muda, ni akaa ananisikiliza mdogo mdogo, lakini ikafika muda ambao alikuja kunielewa, ndo kama hivi ambavyo tuko mpaka sasa.
Mm. Kama hivi.
Yeah.
Au sio? Labda ni changamoto gani ulizipitia mpaka kumpata mtoto yule?
Nimepitia vitu vingi kwa sababu haikuwa rahisi yeye kunikubali.
Okay.
Haikuwa rahisi kunikubali. Unajua ya hata kama ni msanii, yeye anaona mimi ni msanii zaidi yake.
Mm. Okay.
Kwa sababu anaona kama namletea usanii. Kwa sababu unajua wanawake hao ambao wanaimba wanapitia kwenye mambo mengi, changamoto nyingi.
Yeah.
Kwa anaweza akadanganywa na mtu mmoja.
Mhm.
Ukija wewe anafikiri ni wale wale.
Okay.
Kwa sababu si kuna wasanii alimdanganya.
Yeah.
Lakini akaja kuona huu ni muongo. Baada ya kumwacha yule muongo akafikiri na mimi nikija ni muongo. Kwa hapo ilikuwa changamoto kumwaminisha kwamba mimi sio muongo.
Umeona. Kumbe mshikaji ka follow kule.
Yani changamoto kumuonesha kuwa mimi sio muongo nampenda kweli mpaka aje aelewe. Haikuwa kitu cha wiki moja au mwezi mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto.
Ilikuwa changamoto kubwa sana.
Wakati mimi nilikuwa nataka yani nampenda nifike leo nipendwe na mapenzi yaanze siku hiyo hiyo.
Au sio? Ufike leo upende.
Yani ajue nipende na nimuoneshe nampenda na tuendelee tu na mapenzi yetu. Sasa haikuwa rahisi yeye kuelewa hivyo.
Au sio? Au sio?
Unaona? Yeah.
Yeah, kabla ya Sabrina alikuwepo nani?
Sabrina, sijui niseme alikuwa nani, lakini kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye.
Mhm.
Alifika, alikuwa mwanamke alikuwa anataka nimuoe. Sawa, tulikuwa tumependana. Alikuwa anataka nimuoe lakini haikuwezekana kwa sababu nilikuwa nina mambo mengi na nafikiria kazi yangu.
Yeah.
Sasa mwanamke alikuwa anataka sana kuolewa. Yaani anataka ndoa sana kuliko mahusiano. Mimi nikamwambia hivi, kama ndoa mimi sitoweza kwa sababu nipo kwenye mambo mengi.
Yeah. Okay.
Unaona? Kwa kama nilikaa naye kitu cha miaka miwili kwenye mahusiano.
Okay.
Sawa? Najua nilikuwa naye kabla sijaanza kuimba.
Yeah.
Kukaa naye hivyo, lakini alikuwa anataka ndoa sana. Mimi nikamwambia kama huyawezi mahusiano ndoa hautoiweza.
Yeah.
Umeshindwa mahusiano ya miaka miwili, utaweza ndoa ya miaka 5 kweli?
Okay.
Ikaonekana hawezi, anataka aolewe tu ile na yeye nimeolewa na Bobo.
Okay.
Nikamwambia mimi bado nafikiria muziki sana, tuachane na hizo biashara.
Chana masuala kuoa.
Baada ya hapo mimi kumwambia tu hivyo demu akaanza kubadilika. Nikasema kwa demu alitaka kuolewa, sasa mimi sipo tayari kuoa kwa sasa hivi.
Au sio?
Ikatakiwa yeye aolewe. Na ndio ilikuwa njia ya kuachana naye.
Ndio ilikuwa njia
Sasa ndio nikakaa mpaka hivi nikaja kumpata Sabrina wangu.
ukaja kumpata Sabrina yako. Au sio? Unahisi ni vitu gani ambavyo umebadilika baada ya kuwa na Sabrina?
Nimebadilika vitu vingi.
Okay.
Sasa hivi nilikuwa naamka asubuhi tu nazerera zerera.
Mm.
Lakini sasa hivi nahisi nina amani.
Okay.
Sasa hivi napigiwa simu.
Okay.
Yeye anajua muda fulani Bobo anatakiwa amke.
Okay.
Anapiga simu, oh, Bobo hujaamka bado? Amka mume wangu. Anaamka.
Amka nani?
Mume wangu.
Au sio? Okay.
Mbona mume wangu kawaida. Hiyo so mpaka aolewe.
Twende. Unajua akafikiri ushamweka ndani.
Yaani kuna mtu mkipendana mnaitana majina yote.
Yeah. Okay. Ndo hayo sasa.
Baba yangu, mama yangu, nomo yani.
Eh.
Kwa kitu kama hiko najikuta tu yani niko kwenye furaha ambayo sikuwa nayo hapo nyuma, ambayo kidogo nilipoteza kwa sababu nilikuwa nayo ikatoka, sasa hivi tena imekuja ya zaidi ya ile ambayo nilikuwa nayo.
Mm. Yeah. Au sio?
Ndio.
Kwa furaha imeongezeka.
Sana.
Okay. Vipi umeutengaje muda wako wa mapenzi na kazi?
Mi muda mwingi waga ni wa kazi.
Okay.
Na muda wa mapenzi unatakiwa uwe mchache. Majuzi juzi hapa nilikuwa na ratiba hivi nina siku ngapi? Siku mbili sionani naye.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa mazingira ya kazi. Jana tulishinda shooting, sikuonana naye. Juzi tulienda studio mida saa 10, saa 10. Ilikuwa natakiwa tuonane hiyo saa 11. Saa 10 mimi nikaenda studio nikakuja saa 1 hatukuonana.
Okay.
Hivyo ni siku mbili. Kwa hapo utaona tu kuna muda ambao muda mwingi unakuwa ni wa kazi kuliko mapenzi. Kwa sababu mapenzi yatanoga kama tuna kazi ambayo inatuingizia hela.
Okay. Mm. Okay.
Atahitaji baby, nataka nivae, nataka nisuke, nataka nifanye nini.
Yeah.
Lakini ukizingatia Ukizingatia sana mapenzi utakuta na ile hela ya kusuka una.
Yeah. Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Au sio? Ya, tunaelewa wewe na Sabrina ni wasanii wote, afu mnafanya career moja, uimbaji wa muziki.
Ndio.
Au sio? Vipi hapo kuhusiana na umbali kwanza, mtengano uliopo, wewe upo Kiruye, yupo kule wapi kule?
New level.
New Level Stars. Inakuwaje mapenzi yanakuwaje hapo?
Mapenzi yako poa kwa sababu si hatutongozana kisa mziki au kazi.
Okay.
Kwa hiyo afanye tu kazi yake, ule muda kazi yake itamhitaji aende. Kama mimi ninavyoenda kwenye kazi yangu.
Okay.
Kazi kinihitaji naenda, yani hata nikiwa naye hapa, kazi na kuhitaji natoka namwambia sasa hivi kazi inanihitaji naenda.
Yeah.
Ndo kama yeye, kazi inanihitaji babe, nenda.
Okay.
Kwa hicho kitu yani ni kitu ambacho kinaeleweka tu sana.
Au sio?
Ndio.
Bali sana.
Okay.
Kwa mnaheshimu sana kazi.
Tunatakiwa tuheshimu sana kazi kwa sababu usipoheshimu kazi basi utashindwa kuyaheshimu hata mahusiano yako.
Okay. Hivi Sabrina ana nafasi gani kwenye maisha yako?
Sabrina ana nafasi kubwa sana kwa sababu Sabrina nikimuoa yeye ndo hivi na miaka 22.
Okay.
Nikimuoa hapa mpaka nafikisha miaka 80 au tuseme 70, atakuwa amenilea sana kuliko hata mama yangu.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa huyo ni mzazi wangu ambao nitakuja kumweka kwenye maisha yangu.
Okay. Ushamwekea kuwa ni future wife.
Ndio, huyo ni future wife, pia ni future mother.
Okay.
Kwa sababu nikimuoa Sabrina, mama yangu hatakuwa ana majukumu tena kwangu.
Yeah.
Kula atakuwa anatakiwa ajue Sabrina, kufanya kila kitu atakuwa anatakiwa, yani kila kitu ambacho alikuwa ananifanyia mama yangu anatakiwa akifanye Sabrina kwa miaka zaidi ambayo mama yangu alinifanyia.
Okay. Okay.
Kwa natakiwa sana nimheshimu na nimpe nafasi kubwa sana.
Sawa. Yeah. Hebu kidogo za niingie kwanza kiundani zaidi.
Okay.
Unasema Sabrina unaongelesha sawa, yaani ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako, sio? Labda mashabiki anapenda kuelewa na anataka kujua lini ndoa, kwa sababu ushampa nafasi kubwa, lini tutarajie ndoa ya Bob na Sabrina?
Sawa, kutarajia ni mipango. Unajua muda ukikaa sasa tukiutenga tu vizuri basi nitawatangazia.
Yeah.
Na hivi na sijui kwa nini kila mtu anataka nioe.
Mm?
Kwa nini yani hatuwezi tukakaa tu mahusiano miaka 5 3. Sema kwetu haizoeleki.
Tofauti na mimi nani kakwambia swali kama hili?
So wewe tu.
Okay.
Yaani mimi mpaka mama yangu ashaniambia.
Mama yako kwambia wewe.
Mama yangu kuna siku ananipigia simu.
Yeah.
Wewe uowi Bobu? Kwa hiyo nataka nife sijamuona mtoto wako au? Nikamwambia sasa kwa hata ukinimi na wadogo zangu wawili.
Yeah.
Nikamwambia sawa, mimi nikazaa. Kwa mdogo wangu wa mwisho utataka kumuona mtoto wake. Eti huyo hata akizaa mimi nishakufa sawa. Nikamwambia huyo ananiwekea mitego mimi niyo. Mimi nikamwambia hivi, wewe subiria mdogo wangu wa mwisho mpaka mtoto wake umuone.
Wewe. Okay.
Unaona? Hautaki eti unione mimi ndo ufe, uone mtoto wangu ndo ufe.
Okay.
Unaona? Watu wengi washapenda sana mimi nioe. Najua hilo kwa sababu naangalia tu kwenye status yangu nikimweka status.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yaani kila mtu anakuwa yani na ile amsha amsha kwa anajua ni hata anataka hata itokee leo nimeoa.
Okay.
Watu wengi wanatamani hivyo.
Yeah.
Lakini wasijali, nitamuoa Sabrina, atakuwa kama mnavyotaka.
Okay.
Sawa? Kwa ni swala la muda tu. Msubirie muda uongee, tutaruka siku hiyo.
Mshikaji kapenda.
Unajua nataka nini?
Yeah.
Nikioa sisi wote tuwe sehemu moja tu hivi.
Okay.
Kwa hiyo iwe ndoa ambayo imechangamka.
Au sio ndio yenye vibe.
Lakini acha kwanza tutafute hela.
Au sio?
Ndio.
Amezama mshikaji. Ame fall in love.
Kwake nimependa kabisa. Tena mimi so kawaida kumweka dem public.
Yeah.
Sawa? Huyo demu ambaye nilikaa naye miaka 2 ni demu ambaye mpaka rafiki zangu walikuja kujua.
Mm.
Yaani walikuja kujua baada ya vurugu za mimi na yeye. Yaani tunaelekea kuachana.
Ukingoni, yeah.
Wao kujua baada ya kama miezi 3 4 ikawa imeisha kabisa.
Yeah, na ikaisha.
Sasa huyu ameanza mapema.
Basi lakini ume
Maana kwamba tena ashakwambia nikimchiti itakuwa ni kisanga.
yeah.
Sasa mimi huo mpango wa kuchiti kaka sina.
Hauna.
Yaani mwambie mimi sio mwanaume.
Wanaume nyewe. Eh.
Mimi sio mwanaume.
Wewe ni mvulana.
Mimi ni Bobu. Kama mna wanaume wenu huko kaeni nao.
Awe ni mvulana.
Mimi kwa Sabrina sio mwanaume.
Mimi ni mme wake kabisa.
Sio mwanaume.
Future husband.
Au sio?
So wanaume wale anawaona wanatembea husband.
Sio husband, ni husband. Au sio? Future husband. Future husband hatari sana. Au sio?
Kitu kama hiko.
Okay. Labda ikitokea Sabrina anataka msiwe mbali kivile hata kwenye kazi nini, anahitaji umweke karibu zaidi sana. Na ukizingatia palipo upo kwenye lebo itakuwaje hapo?
Yaani kumzingatia kama vipi?
Yaani umweke karibu ya
Tufanye kazi. Yeye yupo karibu yangu.
tofauti na mapenzi nini, yani awe karibu yako, yani kama awe familia moja hapo akirubi in short.
Yaani a join kwenye Kirubi Soshi.
Yeah.
Ile linaweza kuwezekana kama tumeliwekea mawazo.
Au sio? Nakubali sana.
Maana haishindikani tukiamua tu familia ya Kirubi Soshi, muadi, tuna muadi na inaisha, hakuna ambaye anaweza kutusumbua.
Yeah. Au sio? CEO amechukuliaje hili swala?
Amependa sana. Kwa sababu sijawahi kumtambulisha mahusiano yoyote ambayo yako serious.
Amependa sana. Okay.
Maana mpaka alikuwa ananiuliza, wewe unaga demu? Nikamwambia nina demu, lakini sio lazima umjue.
Unaga au sio?
Lakini huyu amemjua na akasema yes.
Okay.
Kwanza siku ya kwanza nimepost clip niko naye.
Yeah.
Akaniuliza demu wapi wewe? Nikamwambia mama yako mdogo.
Mama yako mdogo.
Si tuna mazoea kumuita nikiwa na demu wangu nakwambia huyu ni mama yako mdogo.
Yeah.
Kitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema yes, hapa. Good.
Safi. Good.
Kwanza hivi anapanga, nitaenda kumtembelea. Nikasema fresh, haina noma.
Au sio? Anaenda kumtembelea. Lini hiyo babangu?
Anajua yeye sasa.
Au sio? Natamani niwepo au vipi? Mashabiki waweze kuona anaendaje kumuona, anaenda vipi kwa mwelekazi.
Haina noma. Hata simu zetu zitaongea tu. So lazima mpaka kwenye media hivi, kwenye TV. Hata simu zetu wataona tu clip, unaona tunaenda tupo kwa fulani sasa hivi.
Au sio?
So tunatujua sisi tunapost kila kitu.
Yeah. Okay.
Ndio.
Kwa neno lolote kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, kwanza kuhusiana na penzi lako, pili kuhusiana na tuzo, tatu kwa mashabiki wa Alexander TV Online.
Yeah. Kuhusiana na mimi sinaga mashabiki. Mimi na wanangu. Wanangu tarehe 14.
Okay.
Tarehe 14 tuna shughuli baada ya tunzo pale tutakuwa nagawa tunzo mida ikienea ile mida yetu ya kuanga ile. So unajua si ni wanga.
Yeah.
Mapopo. Kuna sehemu tutakuwa pale, tutakuwa tuna enjoy tarehe 14. Hakikisha uko na demu wako. Hakikisha umependeza na kapu yako. Ukija na kapu yako imekaa kaa ieleweki, utajikuta utapata aibu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema hiyo tarehe 14 ni ya kibabe sana. Ni tarehe 14 ambayo utakiwa ulale ndani. Ni tarehe 14 unatakiwa, yani siku hiyo ndo tujue mnapendana au mnachezeana.
Au sio? Okay.
Unaona?
Yeah.
Mimi nitakuwa na mama yenu mdogo atakuwepo pale. Mama yenu mdogo atakuwepo pale. Kuhusiana na tunzo niseme tu nimeshukuru timu yangu ya Kirubi Soshi ambayo ilifanya mpaka unaweza kufanikisha lile jambo, ambayo imenisupport, imenisimamisha mpaka nifanye nipate kupata ile tunzo. Unaona? Hiyo ni familia yangu ambayo naipenda sana. Nimeshukuru pia kwa wale ambao walinipigia kura, ambao walipenda kazi zangu, ambao walienjoy na kazi zangu.
Yeah.
Kwa ni kitu cha kujivunia sana kuwa na nyie.
Okay.
Na kingine kuhusiana na nini tena umesema cha mwisho?
Mashabiki wa Alexander TV.
Mashabiki wa Alexander TV, hii ni TV yetu nzuri. Nzuri sana, ambayo inatuletea update nzuri sana. Yaani ikitokea hata yani hii haicheleweshi.
Yeah.
Tukio lina dakika 7 ushalipata. Tukio lina masaa 3 ushalipata.
Yeah.
Sogelea TV. Alafu uone utakuja kunishukuru wewe.
Au sio?
Utakuja kunishukuru kusogea hapa.
Yeah.
Fanya kusubscribe wewe.
Umthelia wapi mzee wangu? Au sio? Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G, na kwenye exclusive interview nilikuwa na moja kati ya vijana wapambanaji, namzungumzia Bob GM. Au sio bana? Behind camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui. Niko na Dr. Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.